Anamwaga pesa kila pahali atutawanye, ndio kura yetu ikuwe haina maana, ndio atumalize kibiashara. Mambo ya majani chai ameharibu, kahawa ameharibu, mchele ameharibu, pombe yote nilikuwa nimemaliza nikiwa ofisi imerudi hapa inaua watoto wetu. And the strategy ni ile ilikuwa ya Moi. Hawa watu ya mlima ukitaka kuwamaliza, you finish them economically so that they become beggars. Tukuwe tukipiga magoti kwa Soprano atupatie shilingi 2,000. My people, mimi nataka kuuliza nyinyi kwa heshima, we guard against division. Let us remain as one. Tushikane kama simiti. Ruto ameita Gideon Moi pale, waliongea Kikalenjin hapo, tuko na marafiki hapo wametuambia. Ruto akasema anaunganisha Wakalenjin wote ndio apate amani nyumbani, ndio aweze kupanga vita na watu ya Mlima Kenya. Ile maneno ametupangia, tukikubali tugawanyike, tutaisha. We must remain united as a people. Yeye akiunganisha Wakalenjin anasema ni umoja wa kitaifa. Mimi nikisema tuungane hapa nyumbani anasema ni ukabila. I want to tell you, if we agree Ruto to divide us, as a community we are finished. We face extinction. And the only way for us to stay afloat as a people is to make sure we remain united. Na ile kitu inanihuzunisha sana ni ya kwamba wale Ruto anatumia kugawanya sisi ni viongozi wetu. Our own people ndio anatumia. Na ndio ninaambiwa jana, usikuwe mkali sana kwa viongozi ya kina mama. Hata hao wasikuwe wakali kwetu kwa kutumiwa na Ruto kutugawanya. Wewe ukitumiwa na Ruto kutugawanya, ukuwe mama ukuwe mzee, tutang'ang'ana na wewe kwa sababu tukigawanyishwa tumeisha. We must remain as one. Alijaribu kugawa Mount Kenya East na West, wa Meru, wa Embu wakakataa na wa Mbeere. Amejaribu kugawa Kiambu itoke Mlima Kenya, watu wamekataa.